Club kesho tutakuwa na mechi kati yetu na Coastal Union. Ni mchezo mwingine mgumu na ni mchezo wa ushindani. Of course Coast imekuwa na matokeo mazuri katika mechi zake ambazo zimecheza hivi karibuni, lakini bado tuna kumbukumbu, tumekwenda last time kwao walitufunga katika mchezo wa kwanza. Kwa hiyo sasa hivi wanakuja kwetu. Sisi kama Azam Football Club ni kwamba mwalimu ameiandaa timu vizuri, na baada ya mchezo wetu na Polisi mwisho, kama kawaida timu ilirejea kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo, tukijua kabisa kwamba ni mechi ambayo itakuwa inahitaji ujuzi wa hali ya juu, ni mechi ambayo inahitaji wachezaji kucheza kwa discipline, lakini vile vile kutafuta ushindi wa mapema. Kwa hiyo tunakwenda katika mchezo huo kesho katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na mchezo utakuwa mnamo majira ya saa 10 jioni. Ni fursa pekee kwa mashabiki wa Dar es Salaam kesho Jumamosi kuweza kutumia fursa yao kuja kuangalia mchezo mzuri na ushindani kwa timu zote mbili. Ni matumaini yangu burudani itakuwepo, lakini kama Azam Football Club ambao kwa sasa hivi tunautumia uwanja wa Uhuru, tunahitaji kulinda heshima yetu kwa maana ya kucheza na kutafuta matokeo ambayo yako bora. Tupo bado nafasi ya pili, lakini tunahitaji ushindi zaidi. Shauri mwenzetu ambaye yuko juu ametuacha kiasi fulani, kwa hiyo ni lazima tuweze mkazo kwamba kila mechi kwetu ni fainali, tucheze na tuweze kupata matokeo ambayo yalikuwa bora. Lakini kingine ni kwamba Jumatatu tunapojaliwa ni kwamba timu itasafiri kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea kusini mwa Tanzania, ambapo huko tutakuwa na mechi mbili. Kwanza mechi ya kwanza dhidi ya Ndanda, lakini mechi ya pili tutacheza na Namungo. Itakuwa ni first time kwa Azam kucheza na Namungo huko kwao, hatujawahi kwenda, ni mara yetu ya kwanza, lakini timu yetu ya junior ishawahi kwenda. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mechi zote ngumu ambazo tunakwenda kusini mwa Tanzania, lakini tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda tusipoteze consistency yetu ya kushinda. Tumekuwa tukishinda karibuni mchezo wa 10, kwa maana bila kupoteza, nyingine sare, nyingine tunashinda. Kwa hiyo tunahitaji consistency yetu iendelee na tuzidi kuimarika. Asante sana.
You don't.